Karibu sana. Karibu sana. Karibu. Thank you for coming. Haya. Huyu anaitwa Senkondo Saidy. Karibu sana. Karibu. Haya.
Mambo. Mambo vipi tena? Nimefurahi kuwaona. Tueleza kwa ufupi sana. Mimi naitwa Senkondo Saidy, nimezaliwa miaka ya nyuma huko iliyopita huko. Mimi nilikuwa nina miguu miwili kama nyinyi hapa. Kuna mtu ana mguu mmoja? Wote mna miwili eh? Basi mwaka nikiwa darasa la 5. Nikiwa class ngapi? Class 5. Sasa baada ya hapo nilikutana na mambo mengi sana ya kunikatisha tamaa. Nilikuwa naachwa na daladala. Mimi sikusomaga private kama nyinyi mnaenda na school bus, mimi na school bus. Siwezi kusomaga hivyo. Mimi nilikuwa naenda na shuleni na kidumu. Kwa hiyo baada ya kupata ajali kwa Dar es Salaam gari zilikuwa zinajaa sana. Kwa hiyo nilikuwa sichukuliwi na magari. Umeona bwana? Nasubiri gari ambalo liko empty. Kwa hiyo naamka saa 11 asubuhi, lakini nafika shule saa 4 au saa 5. Nakuta vipindi kama 4 5 vifanyaje? Lakini kulingana na hali ngumu na vitu vingine kama hivyo, bado nikapasua nikaingia sekondari. Nikafaulu shule ya Kipaji Moshi Technical kutoka Dar es Salaam. Baada ya hapo nikasoma hapo kuanzia form 1 mpaka form 4, nikiwa bado kuna changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini nikafanikiwa tena kufaulu kuingia advance PCM hapo hapo Moshi Technical. Sijui tunaelewa vizuri. Ukiachana na hilo, pia mimi nilikuwa napenda kucheza mpira. Nilikuwa napenda sana kucheza mpira wakati niko mdogo kabla sijapata ajali, lakini baada ya kupata ajali sikufanikiwa kuendelea kucheza mpira kwa sababu nilikuwa watu wengi wananibagua sana. Lakini baadaye nikawa nalazimisha kujiunga kucheza mpira na wenzangu. Sasa unajua football, ila football kucheza ikiwa na miguu miwili eh. Ila sasa mimi nikalazimisha kucheza football nikiwa na mguu mmoja. Kwa hiyo watu wengi sana walini discriminate kwamba haiwezekani, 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 haiwezekani. Lakini Mungu ni mwema kwamba niliendelea, siku give up, sikukata tamaa, niliendelea kufanya more and more. Baadaye nikaonekana na mwaka huu nimechaguliwa kuwa mchezaji wa timu ya taifa watu wenye ulemavu. Na mwezi wa 6 tumeshiriki mashindano ya Afrika Mashariki ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu. Lakini pia mwezi wa 9 Mungu akitujalia tunaweza tukafika Angola kama nisipozuiliwa na masomo.